Nataka hayo matofali myatoe. Ikiwezekana vile vichaka vile mvitoe. Kote huku nahitaji kuwe vizuri, kuwe safi. Hapa utapunguza punguza hapo udongo udongo pawe flati. Alafu hii nyumba nataka nibomoe, nataka nijenge msingi imara hapa, tusimamishe jengo kwa ajili ya kibiashara. Tumeelewana?
Hapo tumekuelewa.
Yeah. Nadhani kazi imeisha. Ah, bana, mimi waache basi muendelee na majukumu. Kikubwa muwe uharaka, nataka uharaka na uchangamfu, bidii. Tumeelewana?
Ndio.
Sitaki legelege. Nataka kazi ishe haraka haraka, nijenge msingi. Haya, tumeelewana.
Basi tutakutokea baadaye.
Haya, poa. Basi mkimaliza nitakuja kukagua na nitalipa malipo.
Ah.
Haya.
Mwanangu, ili zito ndio nisaidie kule.
Haina noma mwanangu.
Ila mwanangu anampakazia demu amesema hapo kazi yenyewe sina. Sasa nimempa mimba.
Shida yako wewe unapenda sana mademu.
Ah, wewe mwanangu, wewe.
Tafuta kwanza hela nakuambia unielewe.
Wewe hujui kusema mimi msanii. Msanii
Usanii uko maskini unasema msanii.
Msanii wewe.
Angalia usije ukaumia.
Yaani kitoboa mimi vibosi vyote kudadeki. Wataona.
Usiwe na kinyongo na mtu moyoni.
Eh.
Au unasemaje? Komaa yani tufanye kazi tukachukue posho.
Eh.
Unajua baba mwenye nyumba naye anataka kodi yake.
Eh.
Sio kwamba tunakaa bure.
Ngoja kwanza wewe. Ah. Sasa mtaniua mimi wewe. Hela yenyewe amesha shinga. Kwa mwanangu, tunaambia umeelewana bosi?
Hamna, bado sijaelewana.
Kumbuka ndo umenitoa nyumbani mwanangu.
Sawa, bosi anaonekana ana roho nzuri, atatugea posho nzuri kabisa.
Sema na roho nzuri kudadeki. Oya, mimi asiponipa hela.
Posho uhakika, ndio maana ametupa kazi.
Ah, sema nini ndia? Sema unazingua. Mimi napata shida kuja mpaka kwenu.
Mimi masomo ananibana, afu isitoshe babangu ananilinda sana. Afu ananisisitiza nisome.
Mzee wako je, kwa mimi unipendi?
Sio kwamba sikupendi, nakupenda. Baba ananilinda, anasema nisome.
Sema sometime moja, si Jumamosi na Jumapili mwendi shule.
Ndiyo, sawa.
Sasa dakika kama hizo unakuja pale magetoni. Sasa
Mimi baba mkali.
Sasa mzee wako nini? Mzee wako yani siku za Jumamosi si unakuwa nyumbani hapa. Sometime naona kama unipendi tu mimi basi.
Nakupenda, sio kwamba sikupendi bana.
Ah, basi ungekuwa unakuja kama unanipenda mimi.
Ah, basi Jumamosi nitakuja.
Hapo mimi ndo hapo nifurahisha.
Haya, sawa.
Hii sio ngumu, bora tumwamini bosi. Sema wewe jamaa hujiamini sana wewe.
Sio ngumu. Sio ngumu hii kazi.
Wewe unajiamini.
Ah, sawa sawa, nitakuwa najiamini sawa. Ehe, akitupa 2000.
Hawezi kutupa 2000 bosi.
Mwanangu, kumbuka mimi nimeoa mwanangu.
Muelewa. Sawa, umeoa, wewe ulikimbilia majukumu sema mapema.
Ah, sasa akitupa 2000 utafanyaje? Mfano ametupa 2000.
Tutaangalia cha kufanya.
Eh, mimi nadili na wewe. Oya, nakuja kula kwako mwanangu.
Tufanye kazi. Maneno mengi ya nini? Tufanye kazi.
Ah, nakuja kula kwako.
Eh, tupige kazi.
Ah, usiniambie tupige kazi, niache mimi.
Usiwe mzembe mtoto wa kiume.
Naomba niende mke wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sawa maana basi si utakuja Jumamosi?
Eh, nitakuja.
Sawa sana, nakupenda sana ndio.
Na mimi nakupenda pia.
Halo.
Be baba.
Nani nakupenda pia?
Ah, hamna mtu.
Nilikwambia kuleta wanaume nyumbani kwangu.
Ba jaja mtu.
Ndani. Ndani haraka. Wanaume nakupenda pia nakupenda. Ndani. Nimesema ndani.
Sawa baba.
Ndani haraka huko.
Sawa baba.
Na usitoke huko ndani, sawa?
Sawa.
Nakuja sasa hivi.
Sawa.
Ah, mke wangu.
Niambie mume wangu jamani.
Da, za hapa za misele.
Nzuri. Ila nimetamani udongo mume wangu hapa.
Ah. Umetamani?
Nimetamani na kuku wa kukaranga. Njoo nipumzike kwanza.
Ah.
Nipumzike hapa. Nataka kuku wa kukaranga na chipsi.
Ah.
Niletee sasa hivi.
Na mtoto wako mtamani kula hiyo.
Kwa hiyo mtoto anatamani tu kuku.
Na chips.
Ah, hey. Hapa bado da.
Mume wangu fanya hivyo. Basi naye nyenyukaga hapo, usisahau na kama umaita kabaridi.
Mama ita tena?
Eh.
Ah.
Mama. Fanya hivyo na mume wangu jamani, nenda bana, nenda.
Sawa, nakuja dakika 0 sawa. Ah. Yeah.
Yaani huyu mwanaume huyu, akili yangu yenyewe ifahamu. Mimba sio ya kwake. Napo nimemtuma sasa kaninunulie chips huko, akaninunulie na maumaita. Kwa hapo kikitoka huko nakisubiri hapa. Hapa nakisubiri kitoka huko najua kitu gani kitatuniletea. Sasa kitaenda kunichotea maji ya kuoga kitanipashia hapo. Mimi nioge nilale. Afu nitakituma tena kiende huko. Chana nacho kwa sababu hakina issue, ni kukichuna tu. Kinalea mimba ambayo sio ya kwake, atalambwa shauri yake.
Nani? Karibu.
Okay, babako nampata?
Shikamoo baba.
Marahaba.
Baba ametoka sasa hivi?
Ameelekea wapi?
Sijaelewa, alitoka tu.
Okay, kwanza nimpigie.
Sawa.
Staalamu. Ah, mimi nipo hapa kwako hapa nimemkuta binti yako. Eh, nina shida na wewe ya dhati sana. Haya, sawa, utanikuta basi hapo. Sawa sawa.
Ah, Ndugu yangu.
ndio, habari za leo? Naam.
Vipi ndugu yangu?
Safi za siku.
Salama, karibu.
Asante.
Diana. Njoo mwanangu. Kulikoni mbona mkusimamisha nje?
Ah, ndio hivyo nimekuja nina shida muhimu ya kuongea na wewe. Mzee mwenzangu.
Mbona hujamkaribisha mgeni wala kumpa maji?
Aliniambia nakutaka wewe.
Kwa hiyo huyu ufahamu kama ni babako?
Sikujua.
Tabia wapi ya binti yako?
Nisamee baba.
Ah, okay, hamna shida. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Ah, karibu ndugu yangu. Sipo nyumbani.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Ehe, boss.
Eh, sasa hizi.
Ah, nzuri.
Ah, mfanyeje?
Alafu nilikuwa nakuja kwako hapo da.
Alafu ndo nilikuwa nimetoka kuangalia kazi ese. Kazi ile mmeifanya sana.
Tumemaliza.
Ngoja kwanza niwape posho kwanza. Unajua aliyesema mvumilivu ula mvivu hakukosea. Yaani alijua kwamba hamna kazi yoyote usiyofanya kama una uvumilivu.
Bosi, ndo hii hela.
Eh.
Ah! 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 Sasa nitafanyaje? Fanya nichukue tu hizi. Bosi, koo zetu wawili au ya kwangu peke yangu?
Kwani wewe kazi mlifanya wawili, ulifanya wewe mwenyewe?
Tulifanya wawili, ndio maana nimekuuliza.
Eh, ndo malipo. Unajua tena kipindi hiki ni cha Samia, hela ngumu. Kwa hiyo tulifanya fanya hapo mgawane hivyo hivyo, mkipata kidogo, riziki anayepanga ni Mungu.
Ah.
Sasa unaumiaje hela hiyo kidogo? Sasa nadhani utaishi vipi?
Ah, sawa bosi, baadaye.
Hivyo hivyo.
Ah,
Naletea usumbufu hapa.
Hapa
kidogo kidogo utafika bwana.
Sawa bosi. Hapa kuku.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ah, kabla ya yote kwanza ndugu yangu naomba angalau hata uweze kupata kajuisi au tumaji nini safi.
Ah, mimi naomba maji.
Naomba maji eh.
Ndio.
Diana, Njoo binti yangu.
Abe baba. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Baba.
Naomba mletee baba maji hapa.
Sawa.
Eh. Kwa kaka, madili ni magumu, kwa hiyo kulingana na maisha nafanya hayo madili. Kwa hata mimi kuna mali kama hizi ni kwa sababu ya madili. Kwa kila kitu kinahitaji connection.
Ndio, kwani punguza stress kidogo.
Ah, okay, karibu.
Asante.
Ah, basi nitakuhitaji tena binti yangu.
Sawa.
Da. Kweli maji ya matajiri ni matamu.
Na umeona
Ah, nimeona.
Kaka, maisha ni mazuri ukiwa na pesa.
Eh. Da.
Kwanza ukiwa na pesa hakuna anayekudharau.
Ah, no. Ndio.
Eh, kwa hiyo cha msingi kabisa kaka, wewe tafuta pesa. Hakuna ambaye atakudharau. Maisha mbona sipo? Eh? Kwa kaka, tafuta pesa upate kumiliki mjengo, upate kula bata. Kaka sikia.
Ndio.
Tajiri. Lazima tuwe kafara, uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Unaitika kirahisi rahisi, uko tayari?
Niko tayari kwa kitu chochote.
Mbona kama umejipanga kweli? Uko tayari kumtoa mkeo?
Kwa mke hapo sasa. Sasa mbona kama unanitishia?
Sio nakutishia. Unataka kuwa tajiri. Uko tayari kumtoa mkeo?
Naomba nifikirie basi, nipe siku ngapi nifikirie.
Sawa. Lakini mimi nikajua labda umekuja labda ndio umeshakubali, kumbe mpaka ujifikirie. Basi kajifikirie.
Si unajua kila maamuzi itakiwa kukurupuka.
Lakini
inabidi ufikirie.
Lakini naomba hakikisha unakubali. Maanake haya maisha unayoishi wewe sio maisha ambayo unatakiwa uishi. Kwa hakikisha unafanya nini? Unakubali. Si ndio hivyo ndugu yangu? Kama ushanielewa basi jaribu kufikiria, endapo tukutana siku nyingine basi.
Okay.
Sawa.
Nashukuru sana.
Nadhani ulihitaji nikupe siri ya mafanikio na nishakupa siri ya mafanikio. Kwa ndio hivyo kaka.
Asante sana.
Basi tuko pamoja.
Nashukuru kwa ushauri.
Ah, basi kaka.
Asante. Basi mimi naondoka.
Hamna shida.
Okay.
Karibu sana ndugu.
Sawa sawa.
Sawa, kuwa na pesa lazima uwe na juhudi kutafuta. Nafikiri pesa ni kitu vizuri. Jana.
Baba.
Hebu toa maji hapa.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani.
Whiskas.
Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani. Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani. Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Nunde. Kila siku nina aso tena nina kaza, mawazo mengi magumu kichwani ninawaza, shida za dunia zinanichakaza, nuru imekimbia nimebaki kwenye giza, najituma sana usiku misilali tena napambana ila bado.
Mke wangu.
Abe.
Leo nina furaha. Hey. Ngoja kwanza nikuoneshe. Yaani leo na mahela. Na mahela mengi. Sasa naenda kununua udongo, kuku, si na nini na momaita. Chukua sasa.
Wewe ndio hela za kuniletea hizi mimi wewe? Eh? Unaniletea hela uchafu hizi mimi unaniletea hizo hela? Au nimekwambia hizo zitanitosha matumizi yangu yote?
Mama, sasa ndio hizo nimepata.
Hebu toka na hela zako hapa.
Ah.
Muone tu.
Basi.
Hebu niondoke hapa.
Sasa ngoja nikatafute.
Okota takataka zako hizo. Nenda nazo huko.
Sasa mama.
Kwenda huko bwana. Hebu nenda katafute hela. Unakaa tu njiani tu hapa.
Ila ya maisha haya.
Njoo, njoo hapa kwanza.
Bora
Eh? Nenda katafute hela huko.
Da.
Unakuja kufanya nini hapa? Muone kule. Hebu katafute hela.
Ah. Sawa tu. Yataisha. Niache.
Nimekaa tu kama lizozo. Ashanikatisha hata mudi wangu. Mwanaume mwenyewe ashanikata mudi huyu. Sasa usije na hela huko utaniona.
Oe, ongea.
Wewe unaongea unavyoulizwa, sio unakaa kimya.
Oya wewe.
Mzigo zile ni hela zile wewe.
Oya.
Eh? Sisi tunakula nini? Hela zile.
Ongea, mzigo uko wapi wewe?
Mama. Hivyo mwanangu hakunifanyia hivyo mwanangu.
Salamu hamna. Unaanza tu unafoka tu we.
Sio kwamba salamu hamna. Wewe mwanangu sio kunifanyia hivi mwanangu.
Sasa nimekufanyia nini mimi?
Wewe si umeenda kwa bosi wewe?
Kwa bosi. Ila mimi bosi amenipa, amesema ile ya kwangu ya kwako utaenda kuchukua mwenyewe.
Acha uongo, mimi nimetoka kwa bosi amesema alikupa posho tugawane watu wawili. Ni muuni mwanangu wewe.
Muuni kivipi wakati mimi nakwambia hela amenipa za kwangu tu.
Yaani wewe usio kunifanyia hivi. Haiwezekani unachukua posho yote unakula mwenyewe.
Ah.
Wakati kazi ngumu wote tumefanya.
Sasa umethibitisha? Tumethibitisha.
Sema nimeenda hadi kwa bosi, sio nimethibitisha. Nimeenda hadi kwa bosi amesema amekupa wewe posho.
Basi tufanye hivi. Usiongee maneno mengi. Baadaye nakupitishia hela yako.
Upitishe kweli pale unanikuta.
Sasa unajua nipa shilingi ngapi?
Ah, sijajua mimi ameniambia Ah, wapi?
3,000. Sasa kila siku kila mtu 1500 nikwambia, lakini siku ile unakumbuka?
Acha utani. Utanikuta geto pale.
Haya poa.
Oe. Wewe sio emu, ongea.
Oe, mzigo nipoteza.
Usitongee sauti ya kidada hapa, si hatucheki, hamna ututongozi hapo, umesikia? Kaza mwanaume wewe.
Mwanaume ongea, mzigo umepeleka wapi?
Mzigo sina.
Uko wapi sasa?
Uko wapi?
Oya, ongea wewe.
Ah, boss.
Kazi nzuri vijana. Kazi inapendeza, afu inavutia.
Ndio bosi. Mtu mwenyewe ndio huyo hapa.
Oya. Mjinga. Mjinga! Oya boss. Unamwambia nani oya bosi? Oya, usiniletee sura ya kimandazi hapa, sawa? Usiniletee sura nini? Unifahamu vizuri namba. Dogo. Unaweza kaniambia mzigo uko wapi? Unaweza kaniambia mzigo uko wapi?
Oh, usikae kimya wewe. Bosi si anakuuliza au?
Mzigo sina bosi.
Ah, no dogo. Nadhani hujanifahamu vizuri, si ndio? Hujanifahamu vizuri kwamba kwenye pesa na kuwa sina huruma na kuwa ni mtu mmoja katili sana. Vijana.
Yes sir.
Vijana.
Yes sir.
Nataka huyu kijana mumpe mateso ya kufa mtu ani aseme vizuri pesa ziko wapi ama mzigo uko wapi. La sivyo asiposema ukweli, ua katakata mwili wake tupa baharini. Mmenelewa vijana?
Yes sir.
Yes.
Nawaaminia sana vijana wangu. Nataka huyu kijana aseme ukweli pesa ziko wapi, sawa?
Yes sir.
Kazi ni kwenu. Kazi ishe, sawa?
Yes sir.
Yes sir. Hodi. Hodi.
Karibu.
Wengine hawa hawapo. Mzigo uko wapi?
Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi? Ongea, mzigo uko wapi? Tuli.
Ongea wewe, mzigo uko wapi?
Mzigo uko wapi? Uko wapi mzigo?
Naoneshe mzigo niko naonesha.
Uko wapi? Ah, sema uko wapi mzigo?
Ongea, ongea.
Eh?
Upo sehemu.
Wapi?
Ongea wewe.
Eh? Onyesha mzigo.
Onyesha mzigo.
Nifungueni sasa niwaoneshe sasa.
Tupeleke bana. Anadharau huyu.
Fungua haraka huyo.
Toa.
Haro, mume wako yuko wapi?
Kwani wewe hapo umemkuta mume wangu, umenikuta mimi?
Unajua unaongea na nani wewe?
Wewe nakuuliza wewe kijana, wewe naomba utoke hapo sababu watu wenyewe unatutilia tu pressure.
Unajua unaongea na nani? Wewe.
Shida yako nini?
Nataka mume wako, nataka hela zangu za kodi.
Unamtaka mume wangu, unanitaka mimi?
Nataka mume wako. Wewe unamwambia nani akupigishia kelele?
Muone kule sura yake. Hebu naomba nitokee hapo, watu wengine wanatukata tu simu. Unagonga gonga tu milango kwako hapa.
Hao wapangaji wengine niliwapangishaje mimi?
Kwako hapa. Hapa ni kwako.
Wewe unajua unaongea na nani wewe?
Wewe kwako hapa.
Unanijua vizuri mimi?
Shauri yako.
Aisee, hao wapangaji wengine nilianzia wapi mimi? Namtaka mume wako.
Wewe unamtaka mume wangu, unanitaka mimi?
Namtaka mume wako anipe hela.
Unamtaka mume wangu, unamtaka mimi?
Haraka, yani mimi hapa yani sikuelewi kabisa.
Hey, hey.
Nataka mume wako anipe hela.
Ila nao umevurugwa wewe.
Na hao wengine wako wapi? Huyu hapa yuko wapi?
Wewe ndio maana unapiga wewe mimi ndo nakaa humo ndani. Eh, na unagonga gonga tu mlango ndani mwa watu.
Aisee, yani hao wananichezea eh.
Unajua kama unatumalizia starehe.
Wananichezea eh. Nataka mumeo.
Mume wangu nimemshika kwenye natembea naye.
Cheki nyumbani pangu penyewe mfanye usafi.
Fagia, wewe si ndo baba mwenye nyumba, fagia.
Cheki. Ala.
Ah ah. Kwanza nenda kafanye na usafi, nenda kafanye na usafi chooni kule.
Yaani hawa wafanyakazi, yani hawa. Nilianzaje mimi?
Eh, ulianzaje kivipi?
Wewe umekuja.
Eh.
Nataka hela, nataka hela. Angalia mke wako anachosema
Maya sikuvuruge huyo.
Wewe kelele naye kwanza.
hapa.
Oh, kelele kwanza.
Ananijua mimi huyu. Ananijua mimi huyu.
Punguza pressure.
Ananijua mimi huyu.
Punguza pressure.
Nataka hela.
Wewe unafoka njoo kwanza.
Ana huyu.
Nakuja, nakuja.
Unaenda wapi? Nafunga mlango mimi, nataka hela sawa?
Nakuja dakika 0. Nakuja.
Hawa wananiletea utani hapa. Unajua tulijengaje hizi nyumba? Ulisi wa baba alipambana baba hizi.
Baba mwenye nyumba, sikiliza, sikiliza.
Nisikilize nini? Sikuelewi.
Nivumilie.
Mwezi wa ngapi huu hapa? Mwezi wa ngapi huu?
Sawa, sawa, najua hata hizi miezi 5.
Miezi 5 sasa unatakiwa unipe. Angalia wenzako wanadaiwa miezi 2, wewe peke yako ndio unadaiwa miezi mingi. Nataka hela zangu bwana.
Hela kwa hela gani uliokuwa nayo?
Sawa. Afu enda kata makofi wewe, toka.
Wewe nitakufukuza katika hii nyumba.
Ndio tuongelee huko.
Ah, unampeleka nani huko? Nataka na wewe wengine. Teki nyumbani kwangu amfanyi usafi. Angalia palivyo pachafu.
Basi nipate siku hii.
Juzi wame siku moja ya nini?
Nipate siku hii.
Nataka hela zangu bwana. Sitaki utani.
Mimi siku moja tu nakupa yani.
Nataka hela, sitaki utani.
Eh, unambembeleza wa nini huyu? Wewe huyu unambembeleza wa nini? Wewe unambembeleza wa nini huyu wewe?
Wewe nitakufanya kitu kibaya wewe unajua wewe.
Wewe unalifanya kitu gani kibaya wewe?
Wewe na mke wako wote vichaa kumbe. Yote mabwabwa yaone.
Utoke huko.
Nyumba ni zangu afu bado mnafoka.
Njoo njoo huko. Njoo.
Unipeleke wapi?
Ah, basi nipe siku moja basi.
Nataka hela na msafishe hapa. Siku moja wapi jioni usiponipa hela na kufukuza. Umeona mke wako chokifanya? Wote nyinyi ni wapumbavu. Mkajenge zenu waone kwanza. Mna hata aibu.
Ah, sawa. Njoo kusindikize sasa.
Niache wewe umshindikize nani? Toka. Nataka hela. Jioni ikifika hujatoa hela, mimi nakuja natoa vyombo nje.
Ah, basi.
Mwambie na mke wako asinizoee.
Ah, sawa, sawa.
Sawa? Nataka hela zangu bwana.
Hebu nenda huko unatutilia tu kinuksi.
Mgonjwa wewe, eti mgonjwa kweli wewe.
Uje baadaye.
Mbwa wewe, nataka hela zangu. Nije baadaye nikute hamjanipa hela. Ng'ombe wa maziwa. Ala.
Mama pijiro mpunga ni samaki untisha jwani ni baga sia masaki ndira masimbi mbaraga pitasi yo gwe marume what's popping? Mini Mbeya boy, nothing can stop me. Give me more money, nigga, don't f me. Huku ni bajaji, huku hakuna taxi, kepe kwenye kaki, Mbeya yangu safi imekina mukukina saa ngapi kungeta fiku masurindosi.
Baba umeficha nini humu?
Hamna kitu.
Wewe mwanangu, njoo nikwambie baba, yaani ukitaka tuelewane mimi na wewe, naomba nyosha maelezo.
Hamna kitu, hamna kitu bi mkubwa.
Umeficha nini? Ah, ati kwa maji njoo sogea.
Hamna kitu.
Sogea unieleze, sogea. Mimi ni mama njoo.
Hamna kitu mama kweli.
Unanitaja nimekuzaa mimi au kisa mwili mdogo njoo. Ehe, umeficha nini?
Hamna. Sikia sasa nikwambie. Sikia sasa nikuonyeshe.
Umetoka na nini ndani mwangu? Sema.
Subiri sasa nikuonyeshe mama, sikia.
Mimi nionyeshe tu na kuacha. Nionyeshe sasa.
Sikia sasa nikuongeleshe.
Ah, nionyeshe mwanangu, nionyeshe. Wewe jamani. Ah. Mungu wangu, si umenipeje huyu mtoto? Naongea na maneno ambayo haeleweki jamani. Ka. Mungu nimekufuru. Samehe babangu. Wewe. Hata hamu ya kuosha vyombo, yani hata mudi sina, sijui nifanyeje, sijui niende ndani, sijui. Sasa ndani nitafanyeje jamani? Na sijui amebeba nini humu ndani. Yaani, tumezidi kuhangaika wanawake. We Mungu wa. Yani hapa sijui nifanyeje. Yaani hapa ngoja nimtafute babake. Nimechoka mimi.
Habari yako mwenyekiti?
Ah, njema za kwako.
Unaendelea vizuri kabisa?
Njema kabisa.
Aisee, nina hasira yani hapa nilipo, yani nitakuja kufanya vitu.
Hizo nini kwani?
Juzi nimeenda kule kwa wapangaji hawataki nipa hela aisee. Sijui nilianzaje mwenyekiti bwana. Wale wa kwanza yule anajiita Roidui.
Ready?
Roidi sijui bwana, mimi namwambia nipe hela, mke wake ananijibu ovyo ovyo. Aisee, sijapenda kabisa.
Ah, ina maana bangalo lako umejenga mwenyewe kwa gharama zako alafu hataki kulipa?
Nyumba ya baba ile ilitupa ulisi, afu bado nina wadogo wawili nyumbani na wale ndugu wa ndugu, watoto wa ndugu bado wanatakiwa waje wakale pale pale. Tunategemea hela za kodi, sisi hatuna kazi, lakini wananisumbua. Mimi nataka hela zangu, hawanielewi wale. Na wale wapangaji wengine leo huu mwezi wa pili kila nikienda siwakuti.
Ina maana hao wote una mikataba yao?
Mwenyekiti, nina kila kitu chao, na wakati nawapangisha nilimwita balozi wa nyumba kumi na alikuwepo.
Kama una mikataba, umedai kuwa una mikataba yao.
Ndio.
Kwa nini kwa muda gani hawajakulipa?
Kuna wapangaji ambao wapangaji watatu miezi miwili, lakini huyu Reidui miezi 5 mpaka sasa naelekea mwezi wa 6 hajanipa hela.
Ah, huyo timua. Akikusumbua uje kwangu.
Na mke wake ananijibu ovyo.
Timua.
Na yule mke wake alivyo mzuri mzuri anaonekana vile, mimi nina mazi nitamng'aa, siniletee utani.
Ah, sasa hapo utakuwa umekosea. Mimi ukija na kesi nyingine ya mke wa mtu itakuwa jambo baya zaidi. Kwa hiyo cha kufanya,
Hajamuoa kwa hela yule wewe, hajatoa mali. Mimi nina hela alafu hawezi akanikataa.
lakini si anaishi naye, bado ni mke wake. Kwa hiyo kitu
Namfukuza Leidui, mke wake anabaki naye ndani.
cha kufanya wewe kawafukuze wote. Mtu na mke wake kawafukuze. Wakitaka kukusumbua waje kuja kwangu.
Sijali, lakini mke wake mpaka ni mng'aa.
Au sio sheria itafuata mkondo wake.
Sitaki utani. Ni mzuri sana na inye kwete kwete yule. Na mng'aa.
Hamna shida.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani.
Whiskas.
Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Wa mwanangu pusha. Wa leo nimezingua sana kiumboi pale. Ah. Bi mkubwa aliweka vile hela pale pale mezani sebleni pale. Nimepita navyo. Afu nikavificha kwa hajaelewa kwa nimebeba kinini. Afu hela yenyewe sasa. Bora sasa ningetumia hata ningeenda kununulia vitu vizuri. Mimi na kumuonga mama mtu huko.
Unazingua sana dogo. Ah.
Sio kwa nazingua blaza pusha. Huo unaangalia blaza, umesikia? Afu ile dakika za mwisho alikuwa ananitukana mimi, yule demu alikuwa ananiambia sina hela, mimi kapuku.
Unazingua sana dogo. Yaani hapo mimi sikusapoti kabisa dogo.
Hamna bigi, bigi sikiliza sasa.
Yaani mademu siwaandafie kiivo mwanangu. Ah.
Hamna bigi, umesikia bigi?
Dogo unazingua dogo. Ah.
Umesikia bigi? Sema tu basi tu aliniteka akili muda mfupi bigi.
Ah.
Sio kuwa nimemwandafia kivile.
Ah, dogo nazingua sana dogo.
Afu 200,000 yote mwanangu yote amechukua, afu bi mkubwa sielewi alikuwa anatumia nini mwanangu.
Ah. Hapo yani hapo siwezi nikakuna. Ah. Ya dogo yani nazingua sana dogo. Mimi hata hapa kijiweni ndakuwa sky dogo, nazingua sana dogo.
Ah, hapana bigi na wewe.
Ah. Ujinga huo dogo.
Sasa unazira nini? Nenda bana ase. Au kisa mademu wanakukubali au sio? Sijui unajikuta nani wewe? Yaani ndio nakubembeleza kama demu. Demu mwenyewe mimi nimekupangilia kabisa vizuri kuwa bigi hey, hivi na hivi. Sijui utanisaidiaje unazira afu unanipiga. Sijui unamaanisha nini wewe bigi wewe. Kwanza ngoja tu. Mimi nakufuata huko huko bigi lale. Hamna shida kwanza. Ya. Ngoja tu nijikatae hapa maskani penyewe, maskani yenyewe pametiki ovyo ovyo, hata usafi hamna kwa baba yake. Ili hata na upanga wangu hapa.
Maisha. Safi. Maisha mazuri sana haya. Haya ndo maisha sasa. Yaani wazee wakizeeka naishi nao hivyo hivyo. Sio unakuta mzee amezeeka wewe hajiwezi, unamwacha mwacha tu pale. Sasa mali hizi tutazipata, tutazipataje mali hizi? Mzee akizeeka tu wewe aende zake huko, aende mbinguni huko, kutana mambo mengine. Sisi tunakula vijana, tunakula bata. Vijana waanze kuhangaika kulima lima, sijui maana kutafuta tafuta pesa kwa nguvu, saa ngapi? Tunapata pesa tu hivi. Yaani sija duniani hapa niteseke, kuja kula bata. Watoto wazuri. Karibu karibu.
Asante ndugu yangu.
Ingia mlango kwa wazi.
Ah, sasa hizi ndugu.
Ah, salama vipi? Za siku nyingi.
Ah, no. Ah, safi kabisa.
Mbona umeadimika sana?
Naona unakula tu maisha ndugu yangu.
Sasa nile nini sasa ndugu yangu? Si unaona tena maisha yenyewe ndo haya magumu magumu. Tupo tupo kidogo kidogo. Maisha sio mazuri ya mabaya, si unaona?
Ah, naona mimi mwenyewe bwana. Nipe siri ya mafanikio ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu huyu tajiri kitaalamu. Unaitwa tajiri ni mambo tu ya kawaida kawaida tu haya, kufanya kazi, kuwa deiwaka, kufanya biashara biashara vidogo vidogo. Ndio siri ya mafanikio.
Naona ghafla tu, naona maendeleo. Ah, safi kabisa. Alafu juzi tumetoka kuzika mzee, mbona ghafla sana?
Mambo ya mzee sasa nitoka wapi ndugu yangu?
Ah, lazima niulize.
Ah, sijakuelewa. Sasa tumefika vizuri hapa, sikuelewi ndugu yangu, kuna shida gani?
Maana mafanikio ni ya ghafla sana.
Ah, mafanikio gani yanakuhusu nini bwana hapo sasa mtaondoka hapo. Adabu, mnatufuata tu nyumba zetu, atuelewe yani mfanya mambo ya kelele.
Ah, ngoja nikuache bwana, ngoja nikuache na nyumba yako.
Hebu ondoka hapo bwana. Wewe mpuzi nini? Ya vijana wengine. Cheki sura yake kama za utumbo tu yani. Ah. Kuniharibia mudi tu, nimetulia zangu hapa nasikiza nyimbo. Ah, vijana wengine. Kama hajafunzwa vile yani. Kaniharibia hata mudi yani. Da. Nilikuwa nasikiza nyimbo zangu nimetulia hapa zinaniliwaza. Kaja kuniharibia mudi bwana. Ah. Vijana wengine kama hajafunzwa vile. Wala mimi sio rafiki yangu yule. Pua yenyewe mkaa kama half cake. Ngoja nikalale.
Mama pejiro mpunga ni samaki. Kuntisha jwani ni baga sia masaki. Ndira masembe mbaraga pitasi. Yo kwe marume what's popping? Mini mbea boy, nothing can stop me. Give me more.
Salome. Hebu njoo hapa bwana. Ah. Nyumbani umefanya usafi hapa? Kwa nini hujafanya usafi? Angalia palipo pachafu. Wageni wanakuja tunawaambia nini sisi sasa?
Usafi mwenyewe mpaka nifanye mimi?
Unamjibu nani hivyo wewe?
Nakujibu wewe.
Mimi huyo?
Eh.
Cheki huyu mtoto jamani. Chekini huyu mtoto jamani. Wewe mtoto, unanijibu mimi eh? Mimi ndo babako na mama yako niliyebaki. Unanijibu?
Hata wewe unaweza kuchukua mfagio ukafagia.
Mimi huyo?
Eh.
Mimi na wewe nani mkubwa?
Wewe.
Wewe umeanza kuwa na kiburi saa hizi eti.
Mm.
Shule umeenda wewe?
Sijaenda.
Kwa nini hujaenda? Yaani unaamua amua tu kutoka. Wewe mtoto. Unajua nitakupiga mimi wewe.
Nipige.
Wewe. Nitakupiga hapo ndani, kimbia haraka kule ndani. Alafu wewe mtoto nitakubatua mimi wewe. Mtoto wa siku hizi bwana. Cheki nyumbani palipo pachafu. Wewe ni yani hizi shughuli zingine bwana.
Kia makelele makelele hapo.
Kelele zinakuhusu wewe vipi? Na muone kwanza jeusi.
Sawa. Hamna.
Unataka nini hapa?
Nataka kazi tu mimi. Kazi yoyote hata kupiga deki napiga.
Lione halina hata aibu. Unainama wewe eti.
Ah, hamna, sini moja ya kazi bosi.
Wako kumbe wewe usigero.
Bosi, mimi au sigero?
Ausigero ndio.
Acha matusi bosi.
Ausigero ndo nini kwanza? Si huyu anayefanya kazi ndani.
Ah, badilisha maneno.
Ausigero, gero mudada. Wewe wa kiume.
Oh, tulia hapo hapo mikono juu. Hivyo hivyo ulivyogeuka nyuma. Wapiga magoti hapo. Ah, toa kila kitu ulicho nacho.
Nimekukosea nini bosi?
Oa, sikia sasa. Ukitaka nikukatekate na mapanga ndo hapa sawa?
Boy, nitakupa kazi.
Eh, nitashukuru.
Utainama, utadeki, chooni, ndani, utafanya usafi nje. Pote nataka nyumbani pawe pasafi. Sawa?
Sawa sawa.
Kiasi cha pesa wewe rizika.
Sawa.
Chakula tutakupikia, urondo lolote tunakupa. Usijali, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi kwa bidii. Mdogo wangu wa kike anaitwa Salome atakupa chakula.
Ndio.
Sitaki vijana wenye mate, nitakatakata na mapanga nitapikia nguruwe. Sawa?
Sawa.
Nampenda mdogo wangu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio kabisa baba.
Asubuhi unakuja kufanya kazi, ng'ombe wa maziwa, nenda kwenu.
Sawa. Haya. Toa kila kitu ulicho nacho afu shusha vimkono vyako hivyo. Mimi oa wewe.
Sina kitu chochote hapa.
Oa na simu hizo kwa babake. Weka simu hapa.
Simu sio zangu hizo.
Oa weka simu vipi? Simu za sio zako za nani kwa?
Sio zangu.
Wewe zimefikaje fikaje mkononi?
Simu za bosi wangu hizo. Za bosi wangu.
Oa weka simu hapa kwa oa nakufyeka na panga au sio? Weka simu hapa. Toa vingine hapo, oa vua hebo hizo.
Hela hamna. Kuna funguo tu.
Oa nigei hizo funguo kwa babake. Yaani hapa unatoa vua hebo hizo. Vua hebo hizo. Zenyewe unavaa za bei mtu mwenyewe cheki. Huo na aibu bwana, vipi naye?
Sawa. Vitu vyangu.
Oa, nimekuambiaje? Nimekuambiaje?
Nakuomba nipe tu vitu vyangu.
Nimekuambiaje? Oa, alafu usinikadirie sawa? Usinifananishe mimi, umesikia? Umesikia?
Nimekosa.
Ah, poa wako nije tena.
Nguo hizi naomba zitakate. Naomba zitakate. Si unanielewa, si unielewi, sikukuomba mimi. Eh? Naomba zitakate.
Ah, sawa nimekuelewa. Ingia ndani kwanza hapa tuna nini? Unanichelewesha tu. Sasa mke wangu, sabuni imeisha. Kanichukulia sabuni hapo nimalizie chap chap hapo kufua.
We, nani? Yaani mimi niinuke hapa niende nikakuchukulia sabuni ndani. Hivyo unakichaa au umechanganyikiwa?
Wewe, nimekuomba kanichukulia sabuni.
Yaani mimi niinuke hapa niende nikachukue sabuni ndani, una kichaa au umechanganyikiwa?
Sasa wewe, yani usingekuwa na mimba wewe. Ningekufumua fumua wewe.
Fumua, jaribu.
Kuna bahati nampenda mtoto wangu.
Jaribu.
Oya wewe usiniangalie. Nipishe nikachukua sabuni.
Hey, toka zako.
Wewe. Kanyaga.
Kanyaga uone. Muone.
Sasa mama, sasa mke wangu. Wewe, umenuna hivyo sasa.
Wewe usinishike mimi. Tena naomba usinishike. Yaani ukashika ukoo na wake zako ndio unishike na mimi.
Sasa mama.
Koma. Wewe.
Samani basi samani. Kwa kweli mtu wangu unampiga kofi.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Hivi. Sababu nakupenda tu, sina cha kufanya.
Nikusaidie nini?
Sasa mama, sabuni imeisha.
Sitaki kelele.
Hauna hata 500 humo ndani ulionificha.
Mimi mwanamke mimi kabisa. Kwanza ni chai inaniuma.
Je, tuongelee ndani.
Ah, chai inaniuma mimi, naomba uniache. Hapa pesa ilipotoka elfu. Nguo zenyewe hizi bado hujafua we mwanaume. Mimi nataka ufue, mimi niende nikalale nikapumzike, naomba ukanunulie chips.
Chipsi.
Kichwa kinaniuma.
Sasa ni sabuni hamna chipsi tena.
Kichwa kinaniuma.
Mama pejiro mpunga ni samaki. Kuntisha jwani ni baba sia masaki.
Kuja na mambo.
Ndira.
Oa, wajibu nani hivyo kejele kejele au sio?
Kwani wewe nani?
Ha? Au sio? Ina maana unijui au sio?
Sikujui, ndio maana nimekuuliza basi.
Oa, umetokea mitaa gani kwani wewe?
Nimetokea mjini.
Au sio? Unajikuta wa mjini? Haya, tulia sasa hapo hapo kwa baba. Oa.
Sasa tafanyeje sasa? Mimi sina hata 100.
Toka! Asa uende kwa uchelewe. Nakupa dakika. Wewe umefika hapa. Nguo hizi hujamaliza kufua, ndani hujapiga deki.
Basi tuongee ndani.
Kitanda wa toka!
Ndo naenda hivi.
Hivyo unanielewa?
Kila kitu ulicho nacho hapo. Oa wewe, nimenipe hiyo pochi kwanza. Ah, nigee na hiyo simu. Oa nigee hiyo simu. Oa vipi simu vipi na kuuma au? Oa si unajikuta unanyodo sana au sio? Alafu sinililie mimi sawa, mimi sio mama yako sawa wewe. Oa babako nakuja kukuharibia siku moja kwa babako. Ah, sawa wako hizi nisikie mtu anakuja kunilalamikia. Jamani mwizi. Oa wewe. Unasemaje? Unasemaje? Oa. Sitaki kusikia kelele hata moja. Unaelewa maana sitaki kusikia kelele? Yaani sitaki kusikia kelele hata moja yani. Sawa? Sawa? Oa toa vimkono kono vyako unajificha ficha nini? Oa, potea hapa basi. Potea. Fucking foot takataka.
Kichwa kwanza, tumbo kama nguruwe mwenye mimba. Hela zangu ndo zimejaa. Subiri kidogo kwanza, pigia kidogo. Dada nini tena? Wewe Salome mpokee dada amekuja kwanza. Pokee dada amekuja kutoka mjini. Dada shida nini tena?
Nimekutana na kibaka amenipola pochi na simu.
Cheki huu mtaa jamani, cheki huu mtaa, cheki watu wa mtaa. Wamekukaba tena? Mimi nafurahia mtoto wangu umekuja unakuja unalia. Nani huyo? Nielekeze yukoje kwanza. Kuna ambaye simjui, vibaka wote nawajua.
Mkaka mmoja mfupi mweusi ana kiduku.
Ana kiduku. Pili kama mchicha usiochambuliwa. Naenda kumfuata kwa mamake. Mamake nilimwambia muonye mtoto wake. Namuweka ndani, karibu ndani mdogo wangu. Yaani hawa vibaka Isaya huu mtaa wananichezea. Allah, yani wanamuuliza. Uko namfuata huko huko kwa mamake. Hanijui huyu, hanijui. Panga liko wapi?